Na una cha kujitetea, na ukimuuliza.
Hello mtu wa Mungu, natumaini uko salama na mwaka 2023 ulikuwa ni wa baraka sana kwako. Basi mimi napenda kushare kitu na wewe ambacho labda ulikuwa unajiuliza au ulikuwa unaendelea kujiuliza imekuwaje. Lakini sisi kwa upande wetu mwaka 2023 bwana ulikuwa ni mwaka wa baraka sana. Kama mlivyokuwa mnatujua sisi watu nani, watu wa kuball, wa kuwa na happy moments, sababu waga tunakuwa tu kama tulivyo wachache, kama tulivyobarikiwa na Mungu. Na ndugu yetu bwana waga na amebarikiwa kuwa ni mtu wa furaha muda mwingi, kwa hiyo huwa anashare furaha zake na watu wake wa karibu. Kama unavyoona bwana hapa, na sisi tulikesha mpaka asubuhi tukimtumikia bwana Bia na bata likaendelea. Lakini ni kawaida yetu bwana kubol, kunywa pombe. Pombe ni sehemu ya maisha yetu. Spending pombe, like I mean spending money kwenye pombe, it's a normal thing. Lakini tukilewa bwana, muda mwingine pia ni kuworship. Moja ya simu ambayo ilikuwa inatupigia sana ni kwamba tukilewa sisi waga tunapenda kupiga saa nyingine nyimbo za dini, tunajikuta tuna worship, lakini hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa hatuvisikii kila tukipigiwa simu zetu. Na kama unavyoona sisi tumependeza muda wote, friji zimependeza muda wote, we having happy moments muda wote baada ya kazi na kufanya majukumu mengine ya maisha. This is us, me and my mom having fun. Hapa mama alikuwa bwana anacheza nyimbo ya dini. Anapiga gwaride zake bwana za nyimbo za dini, na as how you see hapa sisi tunapata moments, na baada ya moments ni kupata tena moments. Drinks, alcohol was a part of our lives. Kama unatuona sasa bwana hapa tumetoka kwenye mihangaiko, lakini baada ya hapo ni pombe. Tunakunywa pombe na the most time we do is just drink kama hatuna kazi za kufanya. Na muda mwingi tunatumia kama tuna have moments za hivi za kufurahi kama tuko free. Hapo namuona bwana tajiri analipa bili na sisi tuna kazi yetu. Thank you Lord for this life and the moments. Lakini kwenye vyote vyote nilikuwa ni kujifunza na kupata experience mpya za maisha. Kama unavyotuona sisi hapa, we still balling, eh? Popping champagne. That was among of our thing. We love popping champagne. Hata kama ukiwa free muda mwingine, basi kama mfuko unaruhusu umefanya kazi na kitu kile kipo mfukoni, basi una pop. Na huyu ni mama yangu tukiwa tumetoka kwa have some moments. Ni mtu wa kuongea muda mwingine kama umezingua. Sasa kama hapo bwana nilikuwa napewa vidonge vyangu vya 1 2 3, lakini hapo kaona kioo ka smile. And so this was the next day, tulikuwa tunaendelea kusherehekea karibia kuukaribisha mwaka mpya, na hawa ni sisi. Baada ya hapo tunakuja tunarudi sasa
Miti ya Christmas. Jamani, jamani.
shots sukuma champagne. Hapa tulikuwa tunarudi, tulikuwa tuko mbwi mbwilili kama unavyotuona wachakalamu, sisi tumerudi sasa.
Yaani mamangu anapenda pombe. Kabeba mpaka mwaiti yake, hataki mchezo na kunywa. Hataki mchezo. Wewe ni Mmasai wa wapi? Eh? Eh. Hela yako iende bure. Hela yako iende bure kweli? Yeah, we had fun.
Jamani, jamani.
Jamani, jamani. Kama daktari na mwana. Eh, eh.
Basi nakukumbusha tulitoka club, lakini vibe iliendelea na watu tuliotoka club, tulikuwa ndani hotelini, tukaendelea na hapa ni asubuhi by the way, ni saa 12 asubuhi. Tukaendelea na hii ni saa 1:30 asubuhi. Watu hawana muda wa kulala, hatuelewi, tuko vibe, tuko high, tumelewa, we just having some moment of life ambazo tulikuwa tunapata. Na this is another day, another vlog ilikuwa
Tino. You wanna bam bam? You wanna chill the big boys?
basi na hapo tulikuwa tumefika, Heti anasema ni kelele. Tulikuwa tunamuuliza sasa umefuata nini kama ni kelele. Baada ya hapo tukaendelea kama kawaida yetu. Zikaendelea bottles zikawa zinaingia. Tuna have moments, we call it a blessing, kujipongeza kwa siku zilizopita, kuzi count down mambo tuliyofanya mengine, kazi tulizofanya, endorsement tulizopata, deals tulizo sign, unajua kwenye moments kama hizo mnakuwa mnafurahia na ni kawaida na sio kwamba ni dhambi, lakini kila mtu ana nature yake ya maisha na alichopangiwa na Mungu na structure yake na simu yake kwa upande wake inahitaji, I mean inahitaji. So this is us doing some shit, popping champagnes. There is my mother having some fun. Na hii ni siku nyingine bwana, nikaamua kumjaribia ka filter. Ni michezo yetu tukiwa tuko idle, labda tumepumzika, kama hatuli hatupiki, basi ni hai michezo hii. This another day tulienda kwa mzee Uwoya ambaye this is a happy man muda wote. Anapenda kuwa na furaha, anatupa ma experience in life, mambo ambayo yalitokea, yamepita, it's another moment.
Tunakuwaga na furaha. This is another day too. Kama kawaida ni tungis tungis. This is our life. Hicho ni kitu ambacho kinatokeaga mara nyingi sometimes, eh? Kukutana na watu kama hao wanatuambia mambo ya dini katikati ya kutuombea inakuwa ni kawaida, lakini waga hatujui ni call gani. Na this is us as usual, killing, making the vibe, showing people pepe, scatter the world. Lakini kwenye vitu vyote tunakumbukaga kula kabla ya kunywa. Jamani, kula ni kitu kizuri sana. So maisha yanaendelea, deals zinaendelea, tunazidi kupiga pesa, tunazidi kufanya vitu vingine, lakini tunazidi kumkumbuka Mungu. Sisi ni hapa ni sisi, tunajaribu kuimba. Muda mwingi huwaga sometimes tukikaa wenyewe tunaimba nyimbo za dini kama hivyo, tunajisnap. Na ilikuwa ni birthday Irene, tulianza vizuri kabisa na Mungu, lakini jioni dunia ilitupenda zaidi. Na hii ilikuwa ni mwendelezo wa birthday party yake, na hii ilikuwa ni kaunta yake. As you see, sisi ni watu wa ku vibe, vibe, vibe. Now you see, now you see, you see, now you see. And that was the venue, na kama ilivyoendelea basi, yule pale mnamwona kwenye gari alikuwa anasikia kiu. Alitoroka bila kumwaga mpenzi wake. Na hapa alikuwa anajaribu kujieleza kipindi cha nyuma. Baada ya hapo tulikula as usual, tunapenda kula. Kabla ya kunywa pombe na kutafuta vidonda vya tumbo. Tunabidi kunywa, kula, kuenjoy. As you see hapa ni tuko Mbwilini, mtumishi wa Mungu hapa alikuwa anaimba. Kama nilivyokukumbuka wewe huko nyuma, tulikuwa tukilewa lazima tuimbe kidogo, tusifu, tuabudu. Unajua sisi ni watu wa kumpenda Mungu. Lakini zote zilikuwa ni simu. We getting calls. Lakini nikukumbusha pia huyu ni wife material. Mjane huyu alikuwa ni mpishi mzuri sana. Na bado ni mpishi, sio alikuwa ni mpishi bado mzuri sana. As you see hapa ni sisi, ni safari yetu ya kumtafuta Mungu ilipoanzia. Basi tukaanza kukanyaga vijiji vingi, vitongoji, mapoli kwa poli, chaka kwa chaka, tukiwa tunaendelea kumtafuta Mungu. Vijana wa Mungu bwana, kama hapo unaweza tuona baada ya kupigwa matukio na Mungu, tukaanza kumkumbuka Mungu. Mungu ulituacha, Mungu umetukumbuka sana. Na sisi ni hapa tumefika tayari kwa ajili ya kuanza safari yetu ya kuendelea kumtafuta Mungu. Na hii ilikuwa ni spot yetu ya kwanza, tulifika Grand Maria. As you see, mtumishi wa Mungu hapa alikuwa anasoma Bible verses, ananipa mistari ya Biblia, sijui nimetamka vizuri, I don't know. Ananipa mistari ya Biblia na mimi kazi yangu ilikuwa ni kumsnap. Na akaanza kuniambia, kwa hiyo baada ya kusikiliza mistari ya Biblia unaanza kunisnap. Akanikata jicho lake pale, akaniuliza unafanya nini? Akacheka. Na yeye anapenda snap lakini. Baada ya hapo bwana, siku nyingine mtumishi wa Mungu aliamka anajisikia vibaya, akaniambia hapana, naomba nikupime na wewe pressure. Kama nilivyomuona mtumishi anapenda sana kujipima pima pressure kila muda, alikuwa kabla ya kumjua Mungu. Na hapa ni sisi tukiendelea kuvikanyaga vijiji na vitongoji kwa ajili ya kuendelea kumtafuta Mungu. Jamani, Mungu yupo, Mungu anajibu, Mungu anasikia, Mungu anaona. Lakini hapa uvumilivu ulitushinda, tukasema tujipongeze kidogo kwa kumwambia Mungu asante kwa kutokunywa pombe kwa kipindi fulani. Na hapa ni siku nyingine. Basi mtumishi, hapo ni sisi pia tulikuwa tunaenda I mean, tulikuwa tukiendelea kwenye ile process yetu ya kumsifu na kumwabudu Mungu na pia kumtafuta, na ulikuwa ni mmoja ya mkesha ambao ulikuwa ni wa baraka sana na mzuri. Basi maisha yetu yaliendelea ni kama unavyotuona sisi ni hapa, bado tunaendelea kumtafuta Mungu na kumjua Mungu, kulisikiliza neno, kulijua, kuliishi kwenye neno na kuendelea kupata structure za kila siku.
So huu ni mwongozo tu ya hapa bado ni mwongozo tu, lakini unapoomba lazima utatumia Biblia.
Safari zetu ziliendelea za mifungo kama kawaida yetu, tuliendelea kuvikata vijiji, vitongoji, kwa ajili ya kuendelea kumtafuta Mungu. Sasa tulikuwa tunamtafuta Mungu huku unavyojua, I mean, ama nikikufafanulia ukiwa unajiuliza huku kwenye safari hizo unamtafutaje Mungu, nadhani iko ni kipande cha siku nyingine ambacho labda Irene yeye mwenyewe anaweza kuongelea kwenye baadhi ya kazi zake. Lakini nakukumbusha kila siku ni kula. Sisi nafasi yetu tulikuwa tukipata kama nafasi kama hivyo ya kula, tunakula jamani, kwa ajili tusipate vidonda vya tumbo. As you see, we love good food, we love good moment, na Mungu ametubariki kwa ajili ya kutupa mkate wetu wa kila siku kama hivyo. Hamisi atakuja kunimaliza huko Arusha jamani. Haya, okay. As you see hapa ilikuwa ni birthday ya mtoto, lakini waga tunakunywa. Lakini birthday hii Irene akaamua kutunywesha juisi na milkshake. Tukasema okay, it's fine. Maisha yakaendelea, safari zikaendelea za kumtafuta Mungu. As you see hapa ni sisi tukiabudu na kusifu kwa happiness, lakini tukiwa bado kwenye mifungo yetu. Basi, and this was another day, another vlog ambapo tulipata nafasi ya kwenda kufuturu kwenye zile funga zetu. Na hapa bado tunafunga jamani, ilikuwa ni funga ya siku 30, tuliamua sisi wenyewe according to nafsi zetu na Mungu alivyokuwa anatuongoza. Na hapa ni sisi tena tulikuwa tukifuturu, na tunasemaga bwana, every time every day you drip, huwezi jua nafasi yako ama bahati yako iko wapi ama unakutana na nani kwa ajili ya my endorsement. As you see hapa ni sisi tena tukiabudu na kusifu siku nyingine.
Another vlog. Hapa ni sisi tena jamani, tulienda kwa ajili ya kufuturu. Ni ile siku zetu 30 za funga wetu, mfungo sema funga yetu, mfungo wetu.
Najua. Haleluya Bwana. Nachelewa sana. It is supposed to be this way. Mungu umesema. Hey, tazameni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Bwana anawalisha. Kwa sababu hiyo,
Basi mtumishi kula neno ilikuwa ni baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunaendelea kuvipata kila siku kwa ajili ya kuendelea kujinoa na kujiweka sawa sawa kwa ajili ya Mungu. Hapa ni sisi tena tulikuwa tunapata chakula, ni baadhi ya mkate ambao Mungu ametubariki, ni baadhi ama ni mkate ambao Mungu ametubariki kwa siku hiyo kwenye funga yetu kwa ajili ya sala zetu. Na hapa ni sisi bwana tunarudi nyumbani tumechoka as usual, lakini bado pia tunamtafuta Mungu. Na hapa ni bibi Irene mwenyewe alikuwa akipata moment zake baada ya unajua Irene ni mtu wa kupenda kupendeza muda wote,
Jesus loves you.
Madam.
so like hata kama hatoki anapenda tu kupendeza, so that's her, that's according to unajua mambo yake mwenyewe, anaamini wanawake urembo wao, unajua wanawake kujiweka sawa na kujiweka smart muda mwingi ni vizuri. Sisi ni hapa tena tukila neno. Kwa bwana, hii ndio ikawa daily maisha yetu. Routine zetu ni kufunga, tumeamka, tumefanya kazi zetu, tukimaliza kama tumefunga ni kufuturu. Kama unavyotuona hapa sisi tena tunaenda kufuturu. Maana ni futari. Tuna enjoy futari, Mungu ametubariki baada ya siku nzima kufanya kazi, mizunguko, pilika pilika, na sisi ni hapa baada ya kumaliza kufuturu, basi lazima tujishaue tupate snap kidogo, unajua for scattering this world now we have to mess it around, we have to show them pepe. Na sisi ni hapa, na hawa ni sisi jamani, tunatoka kanisani.
Alisema tusali, tusali rozari, tupate na amani. Na tu
Na hii siku nyingine ya baraka pia ilikuwa ni siku ya kufuturu baada ya siku nzima ya mihangaiko, na hii ni futari yetu. Basi siku zinaendelea, tunazidi kuhesabu siku kwenye zile 365 days, na hii ni siku nyingine pia tulienda kwa ajili ya kufuturu. Jamani, kutengeneza vlog ni kazi kubwa sana, na sasa na kwenye kuelezea kama hivi, afu uelezee vitu kama hivi kutoka kwenye chakalamu mpaka kwenda kwenye ulimwengu. Hii ilikuwa ni moja ya siku ambayo ilikuwa ni nzito sana na ilikuwa ni productive. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku kama hii, ilikuwa ni siku ya baraka sana.
Huna moyo mgumu.
Na tuliingiza kwa kweli, nisiwadanganye, tuliingiza mtonyo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hivyo. So na hii ni siku nyingine tena tulikuwa tunajipongeza baada ya siku kubwa na ya baraka pia, na mfungo wetu ulikuwa ni mfungo kama sijakosea ni siku ya 20. Mungu alitubariki pia na kutupa kibali, na hapa tulikuwa kwenye siku zetu za kila siku. Basi mtumishi akaanza kutupiga neno bwana, hebu msikilize kidogo.
Umenielewa? Mizigo juu nini gari na hatari.
Hakuna tunazindua.
Hapo umeogopa na kutangaza injili kijijini.
Lakini asichokijua ni kwamba alikuwa anajiongelea yeye mwenyewe. Baada ya siku kadhaa kupita, basi mtumishi tulipata kibali cha kupata maono ya nyimbo, na hiyo ilikuwa ni nyimbo ya Tunategemeana. Basi bibi aliweza kuifanya vizuri, na hapa ilikuwa ni uzinduzi wa Olema after party. Na kukumbusha hapa Irene alikuwa kashaacha kunywa pombe na hatunywi pombe kabisa. Sasa ilikuwa ni mtihani, tuna marafiki zetu wanabidi tu enjoy nao na inabidi tuwaonyeshe kama tunakunywa pombe kwenye ku have moments nao. Ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wake. Kama mnavyomuona muda mwingi alikuwa anakaa kwenye stress. Na another day another vlog, kama hapo ninavyokuambia tulikuwa tunapata neno kwa ajili ya kuendelea kujinoa. Mungu anazidi kutubariki. Basi bwana, maisha ndio yanazidi kuendelea kama hivyo, na mpaka sasa Irene ana kipindi duration kubwa kidogo anywi pombe, na nadhani yeye siku moja atakuja kutoka na kuambia kwa nini anywi pombe na kwa nini ameiacha na kwa nini ameamua kuiweka pembeni na kufanya mambo mengine ya kumtumikia Mungu. Na huyu ni Irene sasa.
Yeah.
Na Na una cha kujitetea, na ukimuuliza atakwambia ulinibia. Na ni sheria, ni sasa na mtu akiua, hata huyu ameua, ni mshikaji wangu, ni
Mungu akusamehe kila siku.
Eh?
mwanangu, umekuja mahakamani bila kuhukumu tu.
Tatizo ni kwamba fungu la kumi, kila mchungaji ana staili yake ya kutuelewesha.
Hapana,
Wewe unajua fungu la kumi ni vipi?
faida yako, faida yako.
Ehe.